Matukio ni yale yale, yani Simba Day iliyopita, Simba Day hii, matukio yanaonekana ni yale yale, mambo ni vile vile, kila kitu kinakwenda kwa mtiririko ule ule ambao umezoeleka. Bila shaka ubunifu haupo au watu wamegoma kwenda kwenye ubunifu mwingine, au inawezekana ndio utamaduni ambao umetengenezwa na unapaswa kwenda hivyo hivyo.
No, haya matamasha watu wanayafanya kimazoea. Yaani Simba na Yanga wameshindwa kubuni vitu vipya na wanafanya tu kwa sababu lazima lifanyike. Kwa hiyo wanafanya kwenye mtiririko ule ule uliopita. Hawatumii tena muda mwingi kuwaza vitu vipya vya kuweka kwenye matamasha yao, na ndio maana utasikia watu wanachangia damu, utasikia sijui wataenda kuanzisha hamasa Mbagala, baada hapo wataenda maeneo mengine, utasikia sijui wanacheza mabonanza yale ya kwao wenyewe.
Japo this season nimeona kiutofauti kidogo, si nanyi mtanisaidia, lakini kiutofauti kidogo nimeona limefunguliwa Mbeya, Iringa.
Sasa Simba kafungua Iringa, Yanga kaenda Mbeya.
Iringa.
Wamefuatana tu, yani ni vile vile. Yani unajua kwenye matamasha kama haya inabidi Simba na Yanga waondoe yale mazoea ya watu kukariri nini kitaenda kufanyika, waweke waje na idea mpya ambazo zitatofautisha msimu huu na msimu mwingine, kama ambavyo wanaweza kuja na zile slogan kwamba mwaka huu tutatumia slogan hii, mwakani tutatumia slogan hii. Maanake pia wanaweza kuja na idea pia tofauti tofauti kila mwaka. Kama hawana watu ambao, kama watu wenye vitengo, kwa maana maafisa habari wa Simba na Yanga, kama hawana ubunifu wa kutosha, wanaweza kuajiri pia watu wa creative. Unajua creativity inavyofanyika vizuri na mkatoa kitu kizuri, ni rahisi kupata hata endorsement ambazo zinaweza kuisaidia pia klabu kujitanua kibiashara.
Kuna agency siku hizi.
Kwa hiyo
Na siku hizi unajua kuna agency za creativity zipo.
yes, kwa hiyo kama mnashindwa kutumia kuleta ubunifu wa tofauti kwenye haya matamasha, basi ni bora Simba Yanga zikaajiri watu ambao watakuwa ni watu wa creative kwenye club ambao watatumika kwenye matamasha kama haya kudesign vitu vipya, kuleta idea za tofauti kwamba msimu huu tufanyeje, kitu gani tukiwekee kipaumbele, iwe ni kama ni sehemu ambayo itaenda kuwagusa kuleta utofauti kwenye jamii na vitu kama hivyo. Wakifanikiwa kuleta utofauti wa haya matamasha kwamba kuna tofauti wa kimuundo wa tamasha lililopita na tamasha hili, yatakuwa ni miongoni mwa matamasha bora sana. Lakini ukitazama sasa hivi inafanyika kimazoea tu kwamba tamasha lazima lifanyike na mpango ni huo. Kwa hiyo ndio maana huoni tofauti ya mwaka huu na mwaka jana na miaka mingine iliyopita.